Na mambo huwezi kuyafanikisha kama utasimama imara. Unahitaji kusimama imara ili uweze kuyafanikisha. Ulimwengu hauhitaji watu legelege. Ulimwengu hauhitaji watu ambao ni wanyonge, ni wadhaifu. Na uimara ni uamuzi ndani. Uimara sio msuli wa nyama ya mwili. Uimara sio wingi wa vyeti ulivyo navyo. Uimara sio cheo ulicho nacho. Uimara ni kuamua kwamba haya mambo mimi nitayakabili na nitavuka na nitashinda. Uimara ni kufanya uamuzi wa ndani kwamba hakika maisha yangu hayatakuwa duni. Na ukisimama imara utaona milango ikifunguka mbele yako. Na ndio maana tunaambiwa kwamba ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Usiache hayo. Yanakuhitaji uwe imara ili uweze kufikia huko. Tunaona katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ile ya 16 aya ya 13. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 16 aya ya 13 tunaandikiwa maneno haya. Biblia inasema hivi: kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Kesheni, simameni imara katika imani. Usimame imara, uisimamie imani, ule uhakika wa matarajio ulionayo, ile imani ambayo umeibeba ndani yako, mambo ambayo hayaonekani na unayaona, unayawaza, unayafikiri ndani, unayatafakari, ili yatokee, uyashike mikononi, unahitaji kusimama imara katika hiyo imani ulionayo. Unahitaji kufanya kiume, unahitaji uwe hodari, unahitaji uwe na nguvu huko ndani, unahitaji kuwa thabiti. Anaposema kesheni ni kuangalia, yani sio swala la usingizi, kuwa macho, yani kuwa macho kwa maana ya kutazama mambo ya maisha yako bila kuyapoteza. Unaweza kuwa na muda wa kulala ndio, lakini unakesha kuyatazama yale mambo yasiharibiwe popote, yasipotezwe popote. Unasimama imara katika hiyo imani, na Mungu akutie nguvu huko ndani. Mahali popote ambapo umechoka, uinuliwe tena, uwe imara, usimame imara katika imani, usimame kuwa mtu thabiti. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakusifu na kutukuza. Asante kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo unatufunulia ya kwamba tusimame kuwa imara katika imani, na uimara wetu ndio utakaotuletea neema. Uimara wetu na uhodari wetu ndio utakao kufungulia milango ya baraka. Nami ninamwombea ndugu huyu mbele zako, e Bwana, ukampe neema ya kuwa imara katika mambo yote ambayo umeyaweka mikononi mwake, awe imara katika imani ambayo Bwana umeiweka ndani yake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mambo yoyote ya ulimwengu huu yasimtetereshe, akasimame imara, akasimame imara, tiwe nguvu ndani yake, katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu, neema ya Mungu ikutunze, baraka ya Bwana iwe pamoja nawe. Tunakushukuru sana kwa kufuatilia vipindi hivi. Unaweza kuchukua nafasi ya kushare na ndugu yako mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu, alafu utaona naye akibarikiwa, naye akitiwa nguvu ndani yake. Asante sana.